Yesterday was the most unfortunate day since the 2007-2008 post-election violence. Na tuko na maswali tungetaka tuulizane. Tungetaka kwanza, mimi nashukuru ule bishop ameomba hapa, nimemsikiza maombi yake. Na nimesikiza makasisi wengine na maaskofu na viongozi wa dini zingine ambao wamekuwa wakiombea taifa letu la Kenya, wakiombea amani, wakiombea uwiano, wakisema ya kwamba hata kama tuko na matatizo tujaribu kufanya mazungumzo na kusikizana bila kuumizana. Na mimi nawapongeza viongozi hao wa dini ambao wako na uzalendo wa kujua ya kwamba nchi yetu ya Kenya ndiye kwetu, hakuna pahali pengine pa kwenda hii nchi yetu ikichomeka. Tafuta watoto wadogo wanaweza torokea nchi zingine. Sisi watu wazima especially, it is not possible kuhamia. Hata ukiwa mkimbizi, wherever you go will never be your home. Lakini tunajua kuna viongozi wa dini wamechochea vijana wakiwaambia mko na haki ya kufanya kila mnaweza, kila mnataka, mko na haki, mko na uhuru, fanyeni vile mnataka, kuna mtu ya kukuzuia, hata polisi asikukanyange karibu na wewe, na kutumia vyeo vyao kama watu wako na ushawishi kwa jamii. Wakachochea vijana, ile ilitendeka jana ikatendeka. Swali, ningetaka hao viongozi wa dini ambao walichochea vijana wakiwaambia uhuru wenu hauna mipaka, unaweza fanya chochote unataka, hawa viongozi watueleze kama hiyo maneno ilifanyika jana ndio walikuwa wanataka ifanyike. Manyumba ya watu kuvunjwa, mali ya watu kuporwa, wasichana na wamama kubakwa, vituo vya polisi kuchomwa, bunduki kuibiwa, kotini unachoma kotini. Badala ya kusema mambo yako, uko na shida na hii, hautaki vile polisi wamefanya, tunataka hii hatua ichukuliwe, alafu unarudi nyumbani. Inakuwa ni siku ya kupora, kuharibu nchi, kuumiza wananchi. Watu wa magazeti wengine, sijui kama ni wote, wengine walikuwa wanasherekea. Sijui kama yale yalitendeka ndio mlikuwa mnataka ifanyike. Iko vile vile mabalozi na wawakilishi wa nchi za kigeni hapa Kenya, ambazo ni nchi marafiki wa Kenya, ambao pia kwa semi zao walichochea vijana wetu na kuwaambia uhuru wako hauna mipaka. Na hiyo maneno ndio imesababisha pia mabalozi watuambie yale mambo walikuwa wamechochea, kama ile ilitendeka jana ndio walikuwa wanaita maandamano ya amani na ndio walikuwa wanataka itendeke. Mimi nataka niwaambie wananchi kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Rais William Ruto, yale ambayo yalitendeka katika nchi yetu jana, serikali yenu ambayo mumechagua itafanya bidii na juhudi zote kuhakikisha wote ambao wamehusika watajibu kwa mujibu wa sheria. Ya pili, ile mambo ilitendeka jana, tutafanya juu chini, mbele, nyuma, kushoto, kulia, kuhakikisha kwamba hayo maneno ya fujo na vifo na uporaji Hayatarudiwa tena katika mchanga wa Kenya. Sijui kama tunaelewana.